Mgogoro wa DRC ndio uliowakutanisha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yaani SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa takribani siku mbili hapa jijini Dar es Salaam, na kisha maazimio yakatolewa. Baadhi ya wafanyabiashara wakiwemo wamiliki wa malori yaliyokwama DRC wametueleza kinachoendelea.
Kongo wako kwenye East Africa na SADC, na sisi tuko kwenye East Africa pia tuko nao. Tunaomba waige sisi wa Tanzania. Hebu angalia sasa hivi tuongea na nyinyi, hakuna mlio wa bunduki, hakuna mlio hata wa bastola, hakuna chochote. Unalala unaamka ukiwa salama. Waige hivyo. Kama kuna matatizo wakae mezani waongee kama tunavyofanya sisi.
Katikati ya matumaini ya hali ya kurejea kama kawaida nchini humo, baadhi ya madereva wa malori wanafunga safari kutoka Tanzania hadi DRC kufuata mizigo na malori yao.
Mimi ni mmojawapo kati ya madereva waliokwama Kongo Goma kwa ajili ya vita ile, tukaokolewa kwa msaada wa serikali. Tunashukuru sana, na hatimaye tena hapa tuliacha magari Kongo, hapa tena tumerudi Kongo Goma hapa kufuata magari yetu. Kwa hiyo tumefika hapa jana alfajiri hapa Goma. Kwa hiyo tunafanya mpango kwenda kushusha mzigo. Hali ya amani kidogo imerejea hapa. Naomba Mungu hapa sisi tutoke. Naomba Mungu sisi tutoke hapo, wenyewe waendelee na mambo yao.
Waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, amezungumza na Azam News akishauri kuhusu namna bora ya kumaliza mzozo wa DRC.
Kuiangalia katika upana wake, katika masuala ya binadamu of course wanavyoangamia, lakini mambo ya swala ya uchumi, masuala ya mtengamano. Kwa hiyo ukiona kwa mfano East African Community, wakati tunaangalia mambo ya maendeleo, inazuka tunaingia tena masuala ya kuangalia ya vita na migogoro. Kwa hiyo nasema wote, kwa kweli wote tuna interest, wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hali inatengamaa Kongo. Na unajua Kongo lilivyo. Ndio maana nasema kwamba likipata mafua wote tunapiga chafya, au likipiga machafu sisi tunapata mafua. Kwa hiyo nisema kwamba hatuwezi tukaliangalia kwamba hili swala la Kongo tu.
Mapigano yanayoendelea DR Congo yanaathiri biashara kati ya Tanzania na nchi hiyo, ikielezwa kuwa takribani malori 100 yakiwa na shehena za mizigo yaliyotoka Tanzania yamekwama DRC, huku mengine yakishindwa kuvuka mpaka kutokana na hali ya usalama ilivyo. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.
Na sasa wakati huu tunaungana na mwanahabari Austere Malivika aliyopo huko Goma kufahamu hasa kinachoendelea baada ya majadiliano yaliyofanyika mjini Dar es Salaam kuwapatanisha viongozi wa nchi hizo kati ya Rwanda na Kongo, lakini kuangalia mzozo mzima na hasa huko mashariki mwa nchi hiyo. Malivika, hebu tuambie, baada ya majadiliano yaliyofanyika hapa Dar es Salaam, huko Goma sasa hivi hali iko namna gani?
Asante sana. Ni kwamba baada ya mkutano ambao umefanyika Dar es Salaam, kwa sababu raia wote wa Kongo walikuwa mtazamo wao ukiendelea Tanzania kuhusiana na huu mkutano wa viongozi kutoka kusini mwa Afrika SADC na kutoka nchi za Afrika Mashariki, lakini wakazi wengi wanasema kwamba wamekuwa na bumbuazi na kukatishwa tamaa kwa sababu hawakuona viongozi kuchukulia hatua serikali ya Rwanda ama M23 kwamba M23 iondoke katika mji wa Goma. Walisema kwamba tu mapigano yasitishwe, yasimamishwe, usafiri wa ndege uanze na vile usafiri wa maji pamoja na usafiri wa barabara. Lakini walichokuwa wakitarajia ni kwamba walitaka wasikie tu kwamba pengine kuna vikwazo ambavyo vimewekwa dhidi ya serikali ya Rwanda ama wameomba M23 kuondoka Goma. Hata asubuhi ya leo ni kwamba mwenyewe nimekutana na meya wa mji wa Goma ambaye amewekwa na waasi wa M23, amesema kwamba hawataondoka Goma na sasa hivi wameanza kuweka viongozi wa kata, na dakika chache sasa hivi wametoa mwito kwa wanajeshi wote wa serikali ambao walijificha katika mji na wapiganaji wa Zalendo kuwapa siku 7 wawe kila mmoja amesalimisha, amepeleka silaha yake, la sivyo wenyewe wataanza msako. Lakini kwenye uwanja wa mapigano kama vile walikuwa wakiendelea katika karibu na mji wa Bukavu, mapigano yamesimamishwa. Maeneo ya Lubero mapigano yamesimamishwa. Na hivi hata wakati ambapo unazungumza kuna waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye amewasili katika mji wa Beni, eneo ambako sasa hivi ndio imekuwa makao makuu ya gavana aliye Teuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Evaso Mukakule, na huku ambako kuna jeshi la Kongo na UPDF ya Uganda wakipambana na ADF na sehemu nyingine FARDC ikipambana na M23. Lakini kwa leo ni kwamba kumekuwa na hali ya utulivu tangu jana hakuna mapigano kwenye uwanja wa mapigano, lakini M23 inaendelea na mikutano ya hapa na pale na kusema kwamba hawataondoka maeneo yote ambao wamedhibiti, ila wanatulia kusubiri mazungumzo na mikakati ambayo itachukuliwa na wakuu wa majeshi kutoka SADC, kutoka nchi za Afrika Mashariki, vile vile na mikutano nyingine, ndio sasa wataamua la kufanya.
Sawa Malivika. Malivika, kwa maelezo yako ndio kusema kwamba Goma serikali imeiacha mikononi kwa waasi hao moja kwa moja.
Ndio, wakati tunazungumza sasa hivi sisi wenyewe hapa tunatawaliwa na uongozi wa M23. Meya ameteuliwa sasa hivi Jilie ni meya kutoka uasi wa M23. Wameweka viongozi wa mikoa, viongozi wa mitaa, viongozi wa wilaya na kata zote. Yaani ukiangalia kwamba sasa hivi M23 imechukua wilaya ya Masisi, wilaya ya Nyiragongo, wilaya ya Rutshuru na sehemu moja ya Lubero. Yaani sehemu kuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini sasa hivi iko mikononi mwa M23, na walikuwa tayari wameanza kuchukua sehemu moja ya mkoa.
Wananchi wa kawaida wanawapa ushirikiano kwa kiasi gani?
Sasa hivi wakati nazungumza ni kwamba hata ukiuliza pengine vyombo vya usalama vya Tanzania, kuna wananchi wengi wa Goma wanakimbilia Tanzania, wengine sasa hivi wanakimbilia Burundi na wengine wanakimbilia Uganda kuhofia maisha yao. Wanasema kwamba kwa sababu wameona msimamo wa serikali ya Kinshasa haulegee, wanahofu kwamba huenda ndege zilizokuwa na marubani zikaja zikashambulia Goma ama kudondoa mabomu katika mji wa Goma. Ndio sababu wakazi sasa hivi ukienda kwenye mpaka wa Rwanda na Kongo, kila dakika na kila saha wakazi wanakimbia mji wa Goma kukimbia.
Sawa Hussein,
Asubuhi ni kwamba viongozi wa
ilielezwa kwamba pamoja na maazimio yaliyotoka hapa Dar es Salaam kwenye mkutano uliofanyika siku mbili zimepita ni kufunguliwa kwa uwanja wa ndege ili huduma za kusaidia wananchi zifanyike. Uwanja umefunguliwa?
sasa hivi ndugu yangu, uwanja hauwezi kufunguliwa kwa sababu hivi nazungumza na wewe, ukifika karibu na uwanja wa ndege kuna harufu kubwa, yaani kuna wanajeshi waliouliwa humu ndani, hadi sasa miili yao haijaondolewa kwa sababu kuna watu zaidi ya 3,000 ambao wamefariki dunia. Natoka kwenye hospitali moja kuna wagonjwa 1,000 katika hospitali moja. Sasa hujaangalia katika hospitali nyingine. Na katika uwanja wa ndege, namna umetoka kuzungumza ni kwamba ni katikati ya uwanja wa ndege ndio kulikuwa mapigano. Yaani hapo bado mabomu zipo, kuna zile gurunedi, kuna risasi.
Asante.
Yaani inabidi kwamba kuwe na kamati ya usalama itakayofanya ukaguzi kwanza wa uwanja wa ndege kuangalia hakuna bomu fulani. Ndege haiwezi kutua kwa sasa, itaomba karibu wiki moja ili watengeneze.
Asante sana.